Hello fans, welcome back to my YouTube channel. He is a girl Annita Dave. I hope mko chonjo guys. So today is another day guys, niko na kijana wetu hapa amenitembelea and tutaanza na kumsalimia guys, and msisahau kusubscribe, like, share and comment. Napenda sana, nitaendelea kuwapenda. Hebu tuanze na kumsalimia tuweze kuendelea pamoja na nyinyi guys, ndio? Sasa ukoaje?
Poa sana, niko fiti kabisa.
Umenitafuta, umenipata. Niambie sasa.
Naitwa Stano kama venye nilikushow, Stano wa Maspares. Niko na shop pale Homa Bay, nauza spare parts za gari na za nduthi. So kuna huu dem mwenye nilipata amefanyiwa prank na mkamfanyia interview. Huyo dem anaitwa Regina. Na huyo dem niko na issue na yeye sana. Na kenye imefanya nikutafute ni sababu mlikuwa na yeye. Imagine Regina, acha nikupee ka story kake. Regina tulipatana na yeye, apparently walikuja kwa shop yangu. Walikuwa mademu wawili. Wakakam wakiwa nitakwambia walikuwa wamebeat kabisa. Mi nikawahurumia. Kitu venye unacheki mademu wako tu sawa alafu wamebeat. Akakuja akaniambia hata hana hata nini, nimsaidie hata punch wapate fare. Nikampatia simu kwanza, juu kwanza kumpatia punch akaniambia apige simu watu wa mtaani. Kupiga simu haikushikwa. Wakaniuliza kama nitawapea place wa doze. Na juu kejani niko na ka 2B, nikawapeleka kwangu wazime. After hapo tukaendelea kurelate 1 2 1 2.
Wewe na ulipeleka watu nyumba yako na uwajui vizuri.
Sasa si niliona wako sawa, si ni mali safi na unajua unaweza angalia tu mtu alafu na plus bado unajua unaweza angalia mtu uone yenyewe huyu ako sawa.
Nakuelewa.
So hivyo ndio story ilikuwa. So after kukakaa kidogo walikuwa yeye na huyu beshte yake. So mi Regina hatukuwa na issues na yeye. Tulikaa na yeye like for 3 months tukiwa tu sawa. After hapo one day after nimetoka job ilikuwa saa 2. Nimetoka wira kurudi kejani nikafika kitu saa 4 hivi. Unajua ikifika 7 nilienda kwanza kufanya ma stock taking na juu saa 2 lazima ningefanya stock taking na tulikuwa tunatoka late. Kufika Regi napata hayuko. Kwa nyumba napata haina vitu. Hebu jieke in my situation. Sina TV. Pesa nilikuwa nimeweka za savings na yeye tu ndio alikuwa anajua kwenye naeka. Na ujue ikishafanya stock taking
Oh, unataka kumaanisha kulifika mahali mkakuwa na relationship na Regina?
Tulikaa nikaa tuna quote quote hivi. After kuquote sasa si unajua tu tukishaanza kuquote na nini, hata maneighbor alikuwa anajua nimeoa mabibi wawili. Juu nilikuwa na Regi na huyo beshte yake. Na beshte ya Regi pia na Regi wako wanasikizana. Kuna point ilifika wakaanza kuvurugana. Regi pia ananikorofisha, ananiambia ati mimi niko na huyo na niko na issue na yeye, na mimi sikuwa na issue na yeye. So after kukaa ndio nikaripoti hiyo story kwa karao, na beshte yangu ndio hata alinionyesha page yako na akanionyesha hiyo interview, na ndio nikafeel lazima nikutafute juu unajua 200K ikishaenda na ndio kabizi kangu kanajiinua. Saa hebu jiweke kwa my situation.
Na ulijua aje ni Regina na walikuwa wote wawili kwa nyumba?
Sasa si Regina ndiye alikuwa anajua kwenye do ziko. Sie ndio alikuwa anajua. Yes, ndio nilikuwa nimeaminia. Si ule mwingine sikuwa na issue na yeye. Mi hata ule mtu nilikuwa na issue na yeye sana ni Regina. Sababu first unaona alikuwa anishuku na ubeshti yake. Second nimewakosa wakiwa wawili. So hata walikuwa wanapanga wakiwa pamoja. So mi nataka tu umlete, sijui venye hata kama namba yake utanipea, ulete tu at least anirudishie do yangu. Kama hizo vitu walichukua ma electronics at least wanirudishie. Hiyo ndio mi tu nataka, hakuna kitu ingine. Mi nataka tu nirudishiwe vitu zangu. Mi nataka wanirudishie vitu zangu. Though hata tukipatana na yeye sijui hata kama naweza mface juu nilisikia mbaya. Nilisikia mbaya. Unaweza trust una trust mtu kabisa, alafu mtu anakutoka.
Na wewe ulikuwa umeona ni mzuri. Time yenye ulimweka kwa nyumba wakiwa wawili kwanza.
Sikuwa na issue, sikuwa na issue. Saa unajua si alicome through na nikaona ni mtu wako sawa. Na alikuja at a time yenye sikuwa na maneno mingi. So mi nilikuwa tu open na alikuwa poa hata kwa nyumba alikuwa anasafisha hiyo nyumba hata we ungependa tu. So niliona ni mtu responsible na hiyo tu siku ya kwanza. So mi sikuwa na issue na yeye, ni vile tu wenyewe, lakini saa kunitoka savings zangu zote hiyo ni mbaya. Alafu unaona mi nimetoka Kiambu.
Nikakuja huku Homa Bay kufanya hii shughuli. Then anitokee na huku. Unacheki bado si poa. Si nimejaribu kuinvest, nimejaribu kuenda place hata sijulikani ili ni grow. Alafu ananitoka. Si kufeel poa. Siku mimi nataka tu mlete kwa issue, at least hata kama ni at least tu hata kama atakwambia venye tu ulimtafuta tu akuje tu anirudishie do zangu. Mi nataka tu hiyo. Sina kitu ingine.
Uko sure nikimwambia unamtafuta ama unataka ikiwe siri? Nimuite ni kama ni mimi namuita ama unataka aje? Ujue nikimwambia ni kijana mwenye mlikuwa relationship na yeye, obvious hatakuja. Akijua kenye alifanya maybe.
Akikosa ukuja tu, unajua ni vile tu ninataka kupitia njia yenye nini. Si unajua bado alikuwa kule ndani. Siwezi taka arudi tena. Though nimeshaandikisha niko hata na OB. Hata nilikuwa nimeshapanga, nilikuwa nimepanga na masanse tuanze kumsaka. Lakini sasa kwanza best yangu mwenye alinionyesha akaniambia kwanza ni kureach out utanisaidia kumfikia. So nikasema acha kwanza nitumie hii method badala ya nianze ma stories zingine mingi mingi. Juu siwezi taka tena arudi kule. Hiyo pia nikadem kako sawa. Siwezi taka ukachomea tena. So mimi sikuwa na issue na yeye. Ni vile tu hapo alinitoka ma savings jo na feel mbaya sana. Na feel mbaya.
So mi hebu niseme hivi, mi naweza muita ni kama njia yangu, mimi ni mimi mwenyewe namuita. Cause obviously nikimwambia akuje juu yako haizi. Akijua kenye alifanya kwako, haizi kuja. So nitatumia njia maybe nikusaidie cause sitakagi mtu anakuja kwangu kwa show yangu na ako na shida na akosa kumsaidia. Mi nitafanya hivi, nitampigia simu, nimwambie tupatane place yenye nitajua kwenye tutapatana na yeye. And nitamuelezea venye umeniambia. Sijui kama ataweza kurudisha vitu ama vitu alipeleka wapi ama pesa ako nazo ama alipeleka wapi sijui. Na akisema hana hiyo pesa atafanya aje? Utamsamehe ama utaenda aje mambo na pesa?
Pesa lazima atakuwa nayo. Hapo lazima. Hiyo sasa hata so unasamehe au aje? Hiyo lazima. Hiyo sasa mi hata hiyo ndio niko na haja nayo. Wewe unajua venye ilinirudisha nyuma. Unajua ile job ya spares pale tunakaa na malone na nini. Unajua spares si pesa kidogo. Alafu uende na hiyo do yote. Si poa. Juu nilikuwa nataka hiyo do, unajua do nilikuwa nangoja ifike kitu kifoso hivi. Niekelee pale Taisako, nichukue kalon kafiti, niekelee biz bado ikuwe kubwa. Sasa unaweza imagine pale amenirudisha nyuma. So hiyo do lazima atakuwa. Haikosa kuwa nayo, itabidi tu amerudi tu huko ndani juu. Ai.
Na si unasema ni kamali safi, utaitikia karudi bado?
Pesa akinirudishia do mimi sina story na yeye. Lakini akikataa, ai, akikataa hapana. Hakuna, hatuwezi ongea. Akikataa hapo, ai. Akikataa narudi huko. Hiyo hakuna otherwise.
Sawa basi. Mimi nitamuita basi nijue kama ako nazo, akiwa hayuko nazo. Sijui na wewe nitakuita muongee na yeye ama sijui, but hebu kwanza nimuite, nitampigia simu nimuelezee kenye nataka kuja tuongee, but sitamuelezea about zako. Nitamuelezea ni kama job nimemuonea mahali. Cause hiyo siku tukiachana na yeye nilimwambia nitamtafutia kazi. And nitajaribu kuvenye nitaconfuse yeye nimwambie nimepata job akuje tuongee na yeye. Si ni sawa? Ama unataka aje?
Si mwambie tu akuje na hiyo pesa. Si mwambie akuje kama amekuja na pesa. Mimi niko na haja tu na do. By the way mimi hata sitaki kumuona. We mwambie kuja akuje na do. We mimi nataka, mimi sijui venye utamshow juu sitaki kuescalate matter, lakini akitaka nitaharibika. Nitaharibika. Mi Anita, mi nakuomba tu nitafutie huyo msichana. Nitafutie tu. Nitafutie tu huyo Regina. Aki walai nitafutie. Nitafutie tu.
Nitakutafutia Regina, lazima nikutafutie.
Nitafutie juu mimi hata kama ni kumrogesha, haki ya Ngai mimi nitamrogesha. Nitaenda kwa mganga. Hawezi kataa na pesa yangu. Hiyo lazima atarudisha. Atakula nyasi huku, mtakuwa mnamuokota huku akikula nyasi.
Oh, usifanye hivyo.
Unitafutie. Hakuna dhigino yakwa. Hapana. Hapana, hiyo sasa hakuna cha nini. Mambo ni mbili, either akuje ama nimrogeshe.
Sasa hii unajua obvious juu hadi yeye anatoka mbali. Siwezi mpata leo obvious. Sasa utaweza kurudi alafu kesho ukuje. Unajua unafaa kunipee time hata wewe nimtafute cause ako mbali, wewe bado unasema uko kazi yenye unafanya uko mbali.
Unajua already saizi hiyo biashara venye nimerudi nyuma, siwezi mind kuspend huku hata one month nikingoja akuje. Nitakaa hata mwezi mzima.
Wapi sasa?
Sitakosa mahali pa kuspend hata mwezi, hata kama mtasema miezi 2, lakini akuje na anirudishie pesa yangu.
Kwa hivyo utakaa huku tao hadi nikutafutie Regina?
Nitakaa mpaka akuje. Sitoki mpaka akuje.
We? Sawa basi. Ni sawa basi. Lakini usifanye hivyo, usimroge before akuje wewe na wewe.
Huyo heri hata
Lazima akuje ajiogee.
hakuna kujiongea. Hakuna cha kujiongea. Sasa anajiongea nini? Si alichukua pesa, si niarudishe. Si nikurudisha tu, kwani ni kitu kubwa? Si nikurudisha. Anirudishie.
Na akiwa hana, ndivyo nakuuliza.
Zinaenda kwa mchawi. Hata hakuna maneno mbili, atakula nyasi huku mpaka ile siku atapata ama watu hao wamtafutie.
Sawa basi. Ni sawa, nitakutafutia, nitakupigia simu ndivyo. Na mimi nikupigie simu nikwambie sasa tuko na Regina, kuja umuelezee kenye unataka. 'Cause saa hii obviously siwezi mpata alafu ati anafika. Si nikimtafuta saa hii itafika usiku. Unaona? So nitabidi nimpigie simu tuambiane na yeye, nimpe kama siku 2-3 hivi. Ndivyo nijue what next, ndio? Na wewe umesema utakaa tu huku utanigoja. Mimi nisikupigie simu nikwambie niko na Regina alafu uanze kuniambia nirudi Homa Bay. Ni Homa Bay? Usifanye hivyo basi. Tafuta place basi ya kukaa kaa huku. Ndivyo nikikupigia simu nikupate kwa haraka, unaona? Ama kuna shida ingine?
Na ni hiyo tu, ni hiyo tu, mi hakuna kitu ingine. Mi unajua haja yangu ni pesa yangu irudi. Mi akuje anirudishie pesa yangu. Mi ni hiyo tu nataka. Mi niko ready hata ukiniambia nikae pale nje akuje saa hii nitangoja. Mi sina hata ama hata tuende kwake.
Shida iko mbali.
Tuende hata huko kwake kwenye yako. Sina shida.
Wewe unajua kwenye alikuwa anakaa, hujui juu alikupata kwa kazi yako.
Sijui hashiki simu.
Juu alikuwa ametoka jela, unaona? So hadi hujui kwao, hujui mtu wao.
Unajua sijui kama mwenye tulikuwa tunaongea na yeye ni juu yeye tulikuwa tunaongea na brother yake sana na simu. Ananiambia huyo ni brother yake. Na juu brother yake ni yeye pekee yako huko, tulikuwa tumeshaanza hata kupanga venye tunaenda huko kwao. Just imagine, tulikuwa tumepanga venye tunaenda huko kwao. Mimi nilikuwa nimempea roho yangu kabisa, alafu anakuja kuniibia. Hata sijui kwa nini, hata point ni alete pesa yenye alichukua, hakuna kitu ingine. By the way, hata ni hiyo tu, sitaki hata ya maneno ingine. Sitaki hata kurudi nyuma tena. Alete tu pesa. Hiyo tu. Hiyo tu.
Ni sawa basi, nitampigia simu. Simu? But si saa hii, si ni kesho.
Mpigie saa hii. Mpigie saa hii, saa hii. Mpigie saa hii. Najua kwenye yako atakuja. Mpigie. Mpigie. Mpigie uone akikuja.
Unajua kwenye yako atakuja. Unajua aje?
Sijui, lakini wewe si ulimuita na akakuja? Muite atakuja.
Lakini unajua ni kitu kupanga, lazima watu wapangane.
Mpigie tu saa hii. Si uko na namba yake ama unipe namba nimpigie?
Basi nimpigie simu. Kwa hivyo unamtaka saa hii na akikosa kufika leo?
Saa hii, saa hii.
We?
Saa hizi. Hata kama hana fare nitampatia. Mpigie.
Sawa basi. Hebu nipige simu. Guys, napiga simu. Sasa nimwambie akuje.
Mwambie akuje na akuje na pesa.
Sawa. But nitaanza na mambo na kumwambia job.
Mwambie akuje na pesa. Au mimi ni pesa nataka si. Mimi haja yangu ni pesa.
Sawa sawa, hebu nyamaza, sikie kuna mtu mwingine.
Kama hata anaanga kichwa mzuri. Yaani na tulikuwa tunaenda hata kwao.
Hello.
Hello.
Sasa
Poa, naongea na nani?
unaongea na Anita.
Anita, kwanza unanipigia kwa nini? Eh? Unajua vitu nimeona. Mbona ulikuwa unanirekodi ile siku?
Unajua lazima ningekuwa na evidence ya kusema nimekupea pesa venye nilikupea.
Evidence, kwani unaona mimi ni mwizi? Ningechukua na niseme hujanipatia bado. Ha?
Unajua ulianza kusema ati na ukikaa kaa ukiona haitoshi utarudi. Unaona?
Lakini mimi nilisema siwezi chukua video without my consent. Hata wewe unaweza kushikisha. Eh.
Na mbona hutaki hadi salamu zangu na kupigia simu na hutaki kwanza kusikia salamu?
Salamu itanisaidia na nini?
Sikiza sasa.
Nini?
Kuna mama anataka mtu wa job na anataka sahihi. Utaweza kwa leo?
Ati saa hii? Kwani nasikia mimi ni wako wa jahazi, na mkiniambia kitu saa hii na napatikana saa hii.
Regina, utaongea vibaya hivyo na unataka kazi.
Nitaongea na huyu wewe kwanza umeniudhi. Mimi sio kwa jahazi. Mimi yangu. Labda siku ingine ama kesho.
Kesho.
Juu hawezi nipigia.
Mwenye anasema anakupea, mwenye anakupea kazi anasema atakutumia fare.
Ati fare. Sitaki fare zake, I can afford. Kama ananipe kazi anipee, na siwezi patikana leo, labda kesho.
Mwambie akuje ama tuende kwenye yako.
Huwezi ama tukuje kwenye huko tukuchukue. Imemalizika credit. Guys, boreni sana. Hebu nikope one touch. Msijali nakopa guys. Don't worry guys. Hebu tusikie.
Ama mwambie tuende kwenye yako. Tutaenda. Tutaenda.
Na sasa kiinsist ni kesho.
Ah, anaweza.
Hello?
Eh,
Ndivyo nasema atalipa fare ama tukukujie.
mimi nimesema leo niko busy, niko show zangu, so labda kesho ndo naweza patikana. Kama anataka kunipea nipatie, na siwezi mbembeleza kaa hataki. Eh,
Hili jina unaonekana unaongea hadi ni kama hutaki job.
job mtu akitaka kunipea nipatie, si ati na beg, ni mimi ndo nitafanya effort yangu ndo anilipe.
Wewe utatoka huko mashughuli yenye uko nayo utatoka saa ngapi tukuchukue basi maybe masaa ya jioni?
Naweza toka saa 4 ya usiku, hatuwezi patana,
Sawa basi.
labda kesho.
Sawa. Hebu nione kama atangoja kesho.
Sawa,
Alafu kesho saa ngapi utakuja?
kesho asubuhi nitakuwa sawa.
Na si tufanye hivi.
Mm.
Kesho ukikuja, si unakumbuka directions zenye nilikutumia hadi pahali tulikuwa?
Mm. Eh,
Si utakuja hadi hapo, ukifika hapo unipigie simu.
ni sawa.
Sawa basi.
Haya.
Aya.
Nasikia hata venye anaongea. Tubure kabisa. Hujamwambia akuje na pesa. Tumesema umwambie maneno ya pesa.
Sasa unajua siku nataka akuje nini ajue ni wewe uko hapa. Siku nataka ajue. So tutafanya hivi. Si amesema atakuja kesho morning. Wewe na wewe umesema utakuwa around. Umesema urudi huko kwa job.
Sirudi, sirudi, sirudi kwanza, sirudi. Sirudi. Hiyo pesa yake na ngoja niteremke na stock.
Ni sawa basi. Mtu mgoje kesho. Si utamgoja kesho? Kwani ni masaa ngapi imebaki hadi until tomorrow morning?
Mi sina shida. Mi nisema sina shida na kumgoja. Sina shida, nitangoja, nitangoja. Bora tu pesa yangu. Na akuja kwanza aniambie kwa nini. Hata sitaki wacha tu alete pesa yangu, hata sitaki kuongea na yeye tena. Sitaki hata kuimagine. Wewe una sitachana hiyo maneno. Wacha ni.
Sawa. So guys, naona ikifika hapo tugoje Regina kesho. But akikuja najua sijui kama atabebana na maguo yake guys, obvious. Juu anajua ni kazi anakuja. But nitampigia simu nimwambie aweke tu nguo tatu kwa bag, asiweke mingi. Ndivyo asikuje akiwa amebebana na mabag zake zote, si ndio? So stay tuned guys. Na msahau kusubscribe, like, share and comment pia pale kwa Dave's Family. Msisahau. Si ndio? Bye bye guys, nawapenda, nitaendelea kuwapenda. Love you.